Wanaokufa duniani wanagawanyika sehemu tatu, na we tizama unachagua ipi kati ya hizo tatu. Al-awwal huwa almayitu almadhkuru, yani yabqa dhikruhu ila qiyami saa. Wako wanaokufa, na hili ni tepo la kwanza, ambao wanabaki wanatajwa, wahum yudhkaruna bi a'malihim saliha. Wako wanaotajwa na utajo wao hautonyamazwa mpaka kiyama, lakini wanatajwa kwa wema. Hili ni fungu la kwanza. Wa ala rasihim nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Mtume amezikwa pale Madina, lakini ndio yuko hai tena. Annabiyu hayyun fi qulubina wala yazalu hayyan ila an nalqa Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume yuko hai na tuko naye hapa, yuko hai na atabaki kuwa hai mpaka kiyama, sallallahu alayhi wasallam. Wako watu wakifa, imekufa miili yao tu, lakini katika mujtamaa bado wanaishi. Hili ndio fungu la kwanza la wanaokufa. Asimfu thani, wako tepo la pili ni wale wanaokufa lakinnahum yudhkaruna bisayiati a'malihim. Kuna wanaokufa wakabaki wanatajwa na utajo wao unaendelea, lakini kwa maovu. Watu wanawakumbuka kwa shari zao, na katika kukumbuka huko watu wanafurahi, Mungu kawaondolea matatizo. Alhamdulillah, alikuwa mtu tabu, Mungu umetusaidia kumuondoa huyu. Watu wanafurahika kwa sababu we umekufa. Utatajwa daiman, lakini utatajwa kwa mabaya, ingawa sio maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alivyotuelekeza, udhkuru mahasina mautakum wakufu an masawihim. Pana watu kwenye mujtama hadithi hii huivunja, wakaendelea kukumbuka watu kwa yale mabaya yao, na watakutaja inna fulana mutaqaddim ila Allah kana zaniyan kana fattanan kana mughtaban, wanakutaja kwa shari. Ili ni fungu la pili. Wa mimman yamutu man huwa la yudhkaru albattata ba'da dafni, lakini kuna na wengine wakishakufa wakizikwa khalas, hatajwi tena hata na nzi wa mtaani kwake. Yani umemsahau mpaka nzi wa pale mtaani kwake hawajui. Sasa ukishasahauliwa mpaka na nzi ya habibi, umebaki unakumbukwa na nani? Yani ukifa umekufa sana, lugha sema umekufa kibudu, hukumbukwi kwa shari wala kwa kheri. La tudhkaru fil hissi wala fil maana, la fi rahabuti wala fil malakuti, ndo umeondoka tena. Hizi ndio aina tatu za wanaokufa. Sisi tutakufa, falkullu sayamutu, alazizu sayamutu, walhaqiru sayamutu, walalimu sayamutu, waljahilu sayamutu, kullu man alaiha fanin wa kullu nafsin dhaiqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum mata yauma alqiyama. Sote tutakufa, na mimi nafahamu kama watu wote hapa ni wanawachuoni wakubwa kujua kama tutakufa. Hapa hakuna mtu hajui kama atakufa, na kama yuko mtu yeye hajui hadi leo kuwa atakufa, itabidi tuache kuomba dua ya Saida Alwi hapa, tumuombee yeye kumrehemu, tumwambie Mungu Allahumma ighfir lahu warhamhu, kwa sababu hajui atakufa. Sote ni wajuzi, tunajua tutakufa, lakini ukishakufa, ala ayi kaifiyatin satudhkaru fiha, utakumbukwa kwa mtindo gani? Utakumbukwa we ndio mwema au utakumbukwa we ndio muovu wa watu, au ndio hutokumbukwa kabisa? Kikao hichi kimemtoa mwanadamu ambaye yumo kwenye moja ya aina hizi tatu. Sharif Alwi, tumekuja hapa kumkumbuka kwa kheri, tumemkumbuka kwa mema, na tarehe imetajwa hapa. Hakuna mahala nukta moja kwenye tarehe hii ambapo panachusha sikio haipendi kusikia. Kila yalosikiwa hapa na hadhirun, mlikuwa mnahamu tarehe isikatike, iendelee kusomwa kwa sababu ya kheri. Wewe ukifa ndugu yangu na mie nikifa, tutakuwaje? Tutatajwa kwa uzuri, tutatajwa kwa ubaya, au hatutotajwa kabisa? Una nafasi ya kuchagua. We leo una nafasi ya kuchagua unataka kuwa vipi baada ya kufa. Ukichagua kutajwa kwa kheri, utatajwa kwa kheri. Lianna Allaha maulakum yuamilukum binafsi ma tuamilunahu bihi, Mwenyezi Mungu anaamiliana na nyinyi vile ambavyo nyinyi mnaamiliana naye. Ukiamiliana na Mungu kwa kheri, utampata Mungu ana kheri kuliko unazofanya wewe kabisa. Na ukiamiliana kwa shari, Mbishi, mjeuri, inadi, taanuti, juhudi. We mkorofi, umevaa gamba la kenge kwa ukorofi, una makri. Wa makaru wa makara Allahu wallahu khairul makirina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.